Uliye mwaminifu na msaada wetu wa karibu, asante kwa wema wako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni yote katika yote. Haujawahi kutuacha katika namna na jinsi zote, hata tulipofanya kwa udhaifu na kwa mapungufu, tulipofanya kwa namna ya ubinadamu. Hakunyamaza kimya. Ulihusika, ulisamehe, uliponya na kuganga. Ni saa nyingine tunapoikabili madhabahu yako, tunasihi damu yako ikatuoshe na kututakasa, ikatukarabati kwa upya, ikatufinyange na kututengeneza, ili tuweze kuikaribia madhabahu yako kwa namna ambayo Bwana damu yako itatupa kibali na uhalali wa kuweza kuwa nywani mwako. Ninapageuza mahala ambapo msikilizaji wangu anatusikiliza pawe madhabahu yako, ili cha kwako kisimame, cha kwetu kisipate nafasi. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu, anza nasi ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Wale ambao tumekuwa nao, tumekuwa na hili somo vipindi kadhaa sasa, lenye kichwa chenye maneno yanayosema ijue nguvu ya msalaba. Ijue nguvu ya msalaba. Kuna mambo kadhaa ambayo tumeendelea kuyaainisha kwenye hicho kipande, na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ambacho nina hakika kuna mambo ambayo watumishi wenzangu wamekuwa wakiachilia kupitia kona mbalimbali, na nina uhakika kuna kitu ambacho ndani yako kimeendelea kuongezeka, kukua na kufanyika kwenye moyo wako. Na mimi kwenye kona hii nilitamani niachilie hii nguvu ya msalaba kama miongoni mwa mambo yatakayokusaidia unapotafakari kwa habari ya Kwaresma. Kwa hiyo ninatamani sasa tuendelee na kipengele chetu ambacho tuliishia nacho siku ya Ijumaa. Tulitaja kimoja tu, na siku za Pasaka zimekaribia na mwendo bado si mzuri. Nikwambia kuna mambo karibia 17 yanayobeba habari ya nguvu iliyoko kwenye msalaba. Kwa hiyo acha nirudi kidogo kwenye namba 5, na leo ninatamani kama mkao wa kujifunza. Simu yako isogeze pembeni, pata nafasi ya kuwa na muda mzuri wa kusoma neno, kuandika hiki tunachokwenda kujifunza. Kwa hiyo leo sitamani kwenda, najua wengine wakati huu wameshika simu anaandika message. Jifunze kwanza, jifunze kwanza, hivyo vingine utavifanya baadaye wakati tutakapokuwa tumekuruhusu. Unajuaje? Inawezekana leo hakuna kusoma message wala kupokea simu. Kwa hiyo hebu kaa mkao wa kujifunza kwanza. Kwa namba 5 ambayo tulikuwa nayo siku ya Ijumaa. Sasa wala wasiofuatilia vizuri ndio wanatupa mtihani jamani. Msio mnatufanya kila wakati tunalia, kwa sababu ndani yangu nasikia kuna watu hawajui tumetokea wapi. Tulianza na ajenda ya kwanza kwamba msalaba ni nguvu ya Mungu kwetu sisi tunaoamini, ni nguvu ya Mungu. Namba 2 tukasema msalaba ndio uliofisha uadui kati yetu na Mungu. Kwa hiyo ule uadui uliotokana na dhambi ulifishwa, ulitoweshwa na msalaba. Jambo la tatu, msalaba ndio uliofuta hati yetu ya mashtaka iliyoandaliwa kiuhalali, iliyokuwa inatufanya tustahilishwe kuadhibiwa kutokana na dhambi. Namba 4, msalaba ni alama ya ushindi kwetu katika nyanja zote, ni alama ya ushindi kwetu. Kipande cha 5 ambacho ndicho tulichokuwa nacho sasa ile siku ya Ijumaa, nilisema msalaba ndio uliobeba mambo yetu yote. Msalaba ndio uliobeba mambo yetu yote. Na tulisoma kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Wewe uliokuwepo unaweza ukawa unarudia huko ili kupata mtiririko wa kile cha leo. Leo ninatamani nifundishe mambo mawili kwa msisitizo, kwa utaratibu, lakini upate kuelewa. 53 mstari wa 4 anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kwa kitu. Sasa angalia mstari wa 4 ambao ndio niliotamani uone. Hakika aliyachukua masikitiko yetu. Kiswahili kizuri, hakika aliyabeba masikitiko yetu. Anaendelea kusema alijitwika huzuni zetu, lakini tulidhani kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Nilichotamani ukizingatia kwenye hiyo kona Ni kwamba aliyachukua na kuyabeba masikitiko na huzuni zetu. Kwa hiyo mambo yote ambayo ndani ya moyo wako yamekuwa chanzo cha masikitiko, chanzo cha huzuni, Yesu aliyabeba pale msalabani. Yesu aliyachukua pale msalabani. Yesu aliyaangika pale msalabani. Kwa aliyagongomelea pale msalabani, kwa maana ya kwamba aliyavua kutoka kwetu na kuyapeleka msalabani. Aliyavua kutoka kwetu na kuyashughulikia msalabani. Kwa namna nyingine alishughulika na masikitiko na huzuni zetu zote msalabani. Kiswahili kingine tungeweza kusema kwa misingi hiyo hupaswi kulia tena. Kwa nini? Yuko aliyebeba masikitiko yako miaka 2000 na kitu iliyopita. Yuko aliyebeba huzuni zako. Hupaswi kusikitika tena, hupaswi kuomboleza daima, kwani msalaba umeyafuta machozi yetu. Msalaba umeyabeba, umeshughulika na kila kinachosababisha maumivu kwenye mioyo yetu. Ile Injili ya Yohana 19 mstari wa 30 tuliona namna ambavyo lile neno linavyosema, alisema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Maana yake alimaliza kazi aliyotumwa, mpango aliyoujia, kusudi aliloletwa nalo kulitimiza lilikamilishwa, alimelimaliza, amelihitimisha pale msalabani. Lipi? Yako mengi, lakini kwenye hiki kipande cha mstari wa cha Isaya 53 tuliyosoma mstari wa 4, anasema alishughulika na kuhakikisha amemaliza habari za huzuni na majonzi yetu. Kwa tafsiri nyingine, inuka wewe unayelia, inuka wewe uliyechoka na kukata tamaa, inuka wewe uliyechoka, inuka wewe ambaye ndani yako kuna huzuni na majonzi mengi. Yuko aliyeyabeba yote msalabani kwa ajili yako, ikiwemo huzuni zako, masikitiko yako na maumivu yako yote. Kwa namna nyingine tungeweza kusema msalaba ulishughulikia mambo yote yanayotuletea huzuni ya moyo, masikitiko ya moyo, majonzi, ukiwa na maumivu. Yesu alipoyashughulikia pale msalabani, aliyashughulikia mpaka pointi ya nukta ya mwisho, na ndio maana kwa ujasiri akasema imekwisha. Natamani nikutangazie mpenzi msikilizaji wangu kwamba hilo unalolipitia imekwisha. Narudia tena kusema imekwisha. Inawezekana ni mahusiano yamekuwa yakivurugika, imekwisha. Ni watoto wako kubadilika, wamekuwa mwiba, imekwisha. Ni ndoa yako kupita mahali pagumu, imekwisha. Ni ugonjwa wako usiokuwa na dawa wala tiba, anasema imekwisha. Usilie tena. Yuko aliyetufuta machozi kupitia njia ya msalaba. Kwa hiyo lolote unalopitia linalosababisha mazingira ama namna hiyo ya maumivu, jifunze ama tamani sana kuutazama, kuamini na kuachia msalaba. Usishughulike nayo, usiyabebe moyoni, usitembee nayo, usihangaike nayo. Yabebe na kuyapeleka msalabani, yabebe na kuyatundika msalabani kwa imani. Tuliona kule kwenye Hesabu ya kwamba wana wa Israeli walitengenezewa nyoka ya shaba. Kanuni ilikuwa ni moja, uking'atwa na nyoka wa moto unatazama nyoka wa shaba. Kuna mimi niko mahali hapa kukukumbusha ya kwamba kanuni ni ile ile. Kama Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu pia aliinuliwa msalabani. Kanuni ni moja tu. Kila unapopita kwenye jambo linalokuhuzunisha, linalokusababisha ulie, linalosababisha ndani yako usikie uchungu na huzuni, inua macho yako msalabani, alafu mwambie Yesu, ninakukabidhi wewe, ninakuachia wewe, kwa sababu uliyabeba hayo yote msalabani. Kwa namna nyingine, unapomwachia Yesu kushughulika na hayo yote, uwe na uhakika ile nguvu, ule uweza, ile mamlaka, ile neema iliyoko kwenye msalaba itakuvusha mahali popote ulipokwama. Ndio maana katika maisha yako kiroho, jenga imani na uhakika juu ya msalaba ya kwamba unaweza. Ni kweli na uhalisia, msalaba haujawahi kumwangusha mtu. Narudia hiyo sentensi. Ni kweli na ni halisia ya kwamba msalaba haujawahi kumwangusha mtu.
Na wewe ukiamua kubeba na kuachilia imani yako juu ya kile kinachokutesa na kukuumiza ukakipeleka msalabani, uwe na uhakika ya kwamba msalaba utashughulika na kila kitu na utakuvusha mahala ambapo haujawahi kuona kwa namna ya kawaida nguvu iliyoko kwenye hiyo neema ya msalaba mahali pengine. Hicho ni kipande chetu cha tano ama pointi yetu ya tano. Sasa ninatamani tuende pointi ya sita. Pointi ya sita, nimesema leo ninatamani tuende taratibu, tusome kwa namna ambavyo tutapata upana wa kiwango cha kuelewa kwa kina kile ambacho kilichoko mbele yetu. Namba sita, kama unaandika, msalabani ndipo palipobeba uponyaji wetu. Msalabani ndipo palipobeba uponyaji wetu. Tungezungumza kwa mtiririko wa kile ambacho tumeanza nacho, tungeweza kusema msalaba ni alama na ishara ya uponyaji wetu. Sasa hiyo ya pili naona imekaa vizuri zaidi, kwamba msalaba ni alama na ishara ya uponyaji wetu. Kwa hiyo kama unaumwa, unapouona msalaba, maana yake tarajia kupokea muujiza wa uponyaji kupitia msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu twende tuone kwenye kile kitabu cha Isaya 53 hapo hapo. Tulisoma mstari wa 4, sasa tunataka twende wa 5. Tulisoma mstari wa 4 uliotupeleka kwenye pointi ya 5, tunataka tusome mstari wa 5 tupeleke kwenye pointi ya 6. Soma Isaya 53 mstari wa 5. Nataka usome taratibu na kwa utulivu sana. Anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Zingatia kipande hicho cha mwisho. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa nataka urudie sasa, baada ya kumaliza hicho kipande, uanze kuona muunganiko wa maumivu, wa mateso, wa majeraha ya Yesu na uponyaji. Narudia tena. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yako mambo matatu hapo aliyotendewa Yesu. Tukitaka tutoe vitu vingine, tuunganishe kupigwa kwa Yesu na kupona kwetu. Kwa hiyo cha kwanza tungeweza kusema alijeruhiwa, alijeruhiwa, alijeruhiwa ili tupone. Cha pili tungeweza kusema alichubuliwa, alichubuliwa ili tupone. Lakini cha tatu aliadhibiwa, aliadhibiwa, lengo lake ili tupone. Kwa hiyo tungeweza kuweka mtiririko mzuri, tungeweza kusema hivi: aliadhibiwa kwa kiwango cha kujeruhiwa, aliadhibiwa kwa kiwango cha kuchubuliwa, kwa ajenda moja, kushughulika na magonjwa yetu, kushughulika na madhaifu tuliyo nayo. Hiyo ndiyo ajenda niliyotamani uione. Lakini ili upate picha nzuri zaidi, wacha nikuongeze, tutasoma mstari huo huo lakini kwa tafsiri ya neno. Kwa tafsiri ya neno. Tusome hapo hapo Isaya 53 ule mstari wa 5, lakini kwa tafsiri ya neno uone kitu kingine ambacho ninatamani ukiona, ambacho huyu ndugu amekiongeza kwenye hii lugha ya kwake huku. Anasema lakini alitobolewa. Unaweza ukaona hiyo ilivyo na uzito. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu. Kwa hiyo sio tu kuchubuliwa, alichubuliwa kwa kiasi cha kutobolewa. Anasema alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake. Sijui kama mnaona hiyo sentensi. Yaani kile alichotendewa Yesu kilishughulika na vya kwetu. Hiyo ndiyo tafsiri ya kwake. Na ndio maana anasema adhabu iliyotuletea sisi amani, kwake ilikuwa ni adhabu, lakini kwetu inafungua mlango wa amani. Kwake ilikuwa ni kutobolewa, lakini kwetu inaachilia uponyaji. Angalia, anasema ilikuwa juu yake na kwa majeraha yake sisi tumepona. Nilitaka uone namna ambavyo huyu kwa tafsiri ya neno amevitamka vitu kwa kina zaidi.
Kwa tunaposema alijeruhiwa, si tu kwa kujeruhiwa kudogo, kwa kiwango kile cha jeraha dogo. Hili lilikuwa ni jeraha la kiwango cha kutobolewa, kiwango cha maumivu makubwa ambayo kinawakilisha uponyaji kwenye magonjwa yetu. Kiswahili kizuri, Yesu aliumizwa kubeba maumivu yetu. Sasa ukielewa hapo utakuwa umevuka mahali pakubwa sana. Kwa Kiswahili kingine, haumii peke yako, yuko aliyebeba maumivu yako msalabani. Na ndio maana kule kwenye mstari wa 4 tulisema aliyabeba masikitiko, alibeba na huzuni zetu. Hapa tungeongeza kitu kingine, alibeba na maumivu na madhaifu ya mwili wetu. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa hebu tuende taratibu kwenye hicho kipande ambacho leo nimetamani niwe na utulivu. Niombee sana niwe na utulivu. Angalia, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni kwa nguvu ya msalaba, kwa imani, magonjwa yetu yote, madhaifu yetu yote, maumivu yetu yote na shida zozote za kiafya zinashughulikiwa. Libarikiwe jina la Yesu. Zinashughulikiwa. Kwa namna nyingine, msalaba unabeba, unachukua, unazihamisha hizo shida, maumivu ya kwako na kuzipeleka msalabani pale unapoupa msalaba nafasi. Haiji automatically. Rudi kule tulikosoma kwenye Hesabu, kulikuwa na nyoka wa moto ambao walikuwa wanawang'ata watu. Akikung'ata, kanuni ilikuwa ni moja, ni kunyenyua macho yako kwa nyoka wa shaba. Sasa kumbuka, kuna watu pamoja na uwepo wa nyoka wa shaba walikufa. Kwa nini? Walipuuzia kunyenyua macho yao kwenye nyoka wa shaba. Sikiliza, kanuni ni ile ile. Kama vile Musa alipomwinua nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa msalabani. Kanuni ni ile ile. Ili uone utendaji kazi wake, lazima unyenyue macho yako ya imani msalabani. Nyenyua macho yako ya imani msalabani. Nilikwambia bila kujalisha ukubwa wa nyoka anayekung'ata. Sasa tukizungumza magonjwa utanielewa. Bila kujali aina ya ukubwa wa ugonjwa ulionao. Inawezekana wamekuambia una kansa, inawezekana wamekuambia una HIV, inawezekana wamekuambia una kisukari, inawezekana wamekuambia una pressure, inawezekana wamekuambia una PID, inawezekana wamekuambia pingili zimepishana, inawezekana wamekuambia una uvimbe kwenye tumbo lako la uzazi. Bila kujalisha ukubwa wa ugonjwa ulionao, ushindi uko kwenye kuipeleka imani yako na jicho lako la imani msalabani. Kiswahili kingine, usishughulike na kuangalia ukubwa wa ugonjwa, angalia uwezo wa msalaba. Ukielewa hapo utakumevuka sana. Kinachotukwamisha kwenye changamoto ya kuponywa sio kwa sababu Mungu hawezi kupona, ila ni ikiwango kwenye msalaba na uwezo wake. Bahati mbaya sana tumeutazama msalaba kwa jicho la chini na tumedhani kuna mambo msalaba hauwezi. No, haiko hivyo. Msalaba haujawahi kushindwa hata siku moja. Na ndio maana anarudia kwenye hii ajenda ya kwamba kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tafsiri yake ni nini? Bila kujalisha aina, ukubwa, maumivu ya ugonjwa ulionao, msalaba una jibu lake. Sasa angalia hiki, anasema kwa hiyo shida zetu, maumivu yetu, madhaifu yetu vimebebwa na msalaba. Siku ile aliposulubiwa msalabani alishughulikia hayo yote. Sikiliza, hashughuliki na ugonjwa wako leo, alikwisha kushughulika nao toka miaka 2000 na kitu iliyopita pale msalabani. Kwa hiyo ni ajenda yako, ni maamuzi ya kwako kuamua kwenda msalabani ama kuamua kubeba maumivu ya ugonjwa. Ni maamuzi ya kwako kuamua kutazama msalaba ukupe msaada ama kuangalia maumivu na ukubwa wa nyoka. Hebu tuende nikupeleke hapa waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 24. Kuna kitu nataka ukione kwenye hiyo ajenda ya kwamba yani sio leo ulishaponywa. Nasema tena, wewe ulikwisha kuponywa muda mrefu. Shida ni kwamba wewe umeamua kubeba tu hiyo shida. Ulikwisha kuponywa muda mrefu. Angalia waraka wa kwanza Petro 2:24. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24.
Anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa matendo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Sasa angalia hicho kipande cha mwisho, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Hasemi mnaponywa, hasemi mtaponywa, anasema mliponywa. Tafsiri yake manake mlikwisha tendewa. Ukielewa hiyo sentensi utakuwa umenisaidia sana kwenye maombi. Yaani kwa kupigwa kwake msalabani, ile siku anapigwa msalabani alibeba kila kitu, ila ni maamuzi ya kwako kwenda na kupokea hicho kilichofanyika msalabani. Na ndio maana tumekuwa tukiusoma ule mstari wa Ebrania 11 mstari wa 6. Anasema yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini, moja, ya kwamba yupo, ya kwamba yupo. Kwa hiyo ningeweza kufanya kwa jicho la msalaba, yeyote anayeumwa na anayetaka msaada wa msalaba lazima aamini msalaba ulikwisha shughulika na ugonjwa wake. Umeona hiyo sentence? Lakini cha pili anasema sio tu kuamini yupo, na kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Kiswahili cha kimaombi tungeweza kusema Mungu hujibu mahitaji ya wamtafutao. Kwa hiyo kama Mungu anajibu na Mungu yupo, kama msalaba ulishashughulika na mambo yetu na msalaba upo, kinachohitajika ni macho yetu ya kiimani. Na ndio maana kuna wakati nimekuwa nikiwashauri watu usiandike message hiyo hiyo kuanzia Januari mpaka Disemba. Watumishi, nataka mniombee hiki. No, tunataka nyenyua macho yako kwenye msalaba wa Kalvari. Amini ya kwamba kile tulichokiomba Mungu amefanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake anasema tuliponywa siku ile ile, wakati ule ule, wala sio leo hii tena. Anasema kwa hiyo unachopaswa kukifanya ni kujenga imani yako kuwa kwa kule Yesu kusulubiwa msalabani alikuwa anashughulika na madhaifu ya kwako na maumivu ya kwako na magonjwa ya kila namna. Si tu kushughulikia, lakini alimaliza kazi ya uponyaji, na ndio maana alisema imekwisha. Nizungumze kitu kigumu kidogo. Useme, uandae moyo wako kwamba mwalimu anaenda kuzungumza kitu kigumu kidogo. Nikwambie kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo kukaa na ugonjwa kuna wakati kunategemeana na maamuzi yako ya kule kudhani msalaba hauwezi, ila nguvu na akili zako zinaweza, ama kuchoka na kukata tamaa ndio maamuzi ya kwako. Unapoamua kwa dhamiri ya dhati kwamba nimeamua kumtwisha Yesu huu ugonjwa, hii changamoto, huu udhaifu, hiki chochote kilichoko kwenye mwili wangu, acha kuanza kushughulikia dalili zake na kujisikilizia maumivu. Hata yakija yasemeshe ya kwamba Yesu alikwisha kumaliza pale Kalvari. Sikiliza, kama ni roho inayosababisha hayo maumivu yawepo, ikishajua ya kwamba unajua ya kwamba Yesu na msalaba ni ushindi, lazima vitakuachia kwa sababu vinajua nini nguvu ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kazi yetu ni kwenda kwa imani. Narudia hiyo sentence. Kazi yetu ni kwenda kwa imani msalabani na kupokea uponyaji, kwani uponyaji kwa ajili ya afya yako uko tayari. Yaani ni sawasawa na unapoenda hospitali kwenye vipimo na kuna tayari kuna famasi kwa ajili ya kutoa madawa. Manake una uhakika kwenda kupata kile kinachosumbua afya ya kwako. Kwa hiyo kiimani, uponyaji kwa ajili yetu ulikwisha kufanyika msalabani, uko tayari, ulikwisha fanyika, ulikwisha achiliwa. Kwa maana nyingine, kiroho tulikwisha kuponywa tayari. Tunachopaswa kukifanya ni kuvuta huo muujiza wa uponyaji ulioko rohoni uje mwilini kuthibitisha na kudhihirisha kile kilichofanyika msalabani. Unaweza kusema sasa unamaanisha nini hapo, umenichanganya. Usio unachanganyikiwa haraka, tuko darasani. Angalia, hebu tuende kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3. Efeso 1:3. Kuna kitu ambacho kimeandikwa kwenye ile mstari, ukikisoma kwa utaratibu utaelewa. Waefeso 1 mstari wa 3. Angalia anachoandika Paulo. Anasema atukuzwe Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia kipande kinachofuata baada ya hiyo koma. Anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Narudia hicho kipande.
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kumbuka nilikwambia uponyaji ni miongoni mwa baraka kwenye maisha ya kwetu. Nilikwambia baraka sio tu hela, hata uponyaji ni baraka. Sasa angalia anachotuandikia hapa. Aliyetubariki, manake aliyekwisha kufanya hilo tendo la kutubariki tena kwa baraka sio moja, zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Umeona hiyo sentensi? Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, kama uponyaji ni baraka, tulikwisha kutendewa wapi? Msalabani. Na ndio maana alisema kwa kupigwa kwake mli, hasemi mta ama mna. Maana yake alikwisha kushughulika na hicho kitu. Unachopaswa kufanya ni kuendea msalaba kwa imani na kuvuta muujiza wako. Oh Yesu nisaidie. Hii mistari inayodondoka hapa hapa hii inabidi nayo niisome kwa sababu nayo ina maana sana. Angalia waraka wa tatu wa Yohana. Huu sikuandaa kwenye notes za kwangu. Uone hicho kilichoandikwa kwa Efeso. Waraka wa tatu wa Yohana amekiandika pia. Nisome mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa tatu mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema, mzee Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Sasa angalia mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Sasa angalia, nimekuambia baraka zimebeba mafanikio, na miongoni mwa mafanikio ni afya. Sasa anasema naomba ufanikiwe. Sasa ningezungumza kwa mtiririko wa somo langu ningesema naomba uponywe katika mambo yote ama katika magonjwa yako yote na kuwa na afya yako. Sasa angalia hapa ameainisha kabisa na kuwa na afya yako. Lakini angalia anachosema, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Angalia mfananisho wake, anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa ukisoma hii halafu ukarudi kule kwenye Waefeso utaelewa. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa nirudi kwenye Efeso ile ile 1:3, ulinganishe na hii ambayo anatulinganishia kufanikiwa kwetu kama roho zifanikiwavyo. Sasa hapa anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo zote ziko rohoni, zinahitaji kuvutwa, zinahitaji kupakuliwa, kuchukuliwa kutoka rohoni. Anasema katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Mimi ningekuongeza kitu kingine, ndani ya msalaba zilikwisha kuachiliwa. Kwa hiyo tumekwisha barikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, lakini ndani ya Yesu wa msalaba. Kwa hiyo unaponyanyua macho yako kutazama msalaba, unatazama ile hazina iliyobeba uponyaji kwa ajili yako. Na ndio maana usiutazame msalaba kwa jicho la kawaida. Umebeba vitu vya msingi kuliko maelezo. Umebeba vitu vikubwa kupita maelezo. Kwa hiyo ili tuweze kuvipata hivyo vitu rohoni, kumbuka jambo la kwanza tunahitaji kuwa na imani. Ni kitu muhimu sana. Tunavutaje vile vya rohoni kuja mwilini? Tunavivuta kwa imani. Unajua Ebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tafsiri yake ni nini? Ili kuvuta kilichoko rohoni kije mwilini, lazima uamini kipo. Kipo. Lakini ule mstari wa 6 ambao nilishakwambia kwamba lazima uamini Mungu yupo na anaweza kufanya. Mungu yupo na anajibu. Kwa hiyo cha kwanza ni imani, uhakika wa uwepo wa hicho unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Nini? Uponyaji. Kupitia wapi? Kupitia msalaba. Kwa ukishajenga imani yako ya kwamba msalaba upo ili kukuponya, msalaba upo tayari ulishashughulika na uponyaji, ukajenga hiyo imani, ukanyenyua macho yako ya imani msalabani, uwe na uhakika uponyaji ni sehemu ya kwako. Kwa kuna watu mlishaponywa ila bado haijawa dhahiri mwilini. Kwa nini? Bado imani yenu haitoshi kuvuta kilichoko rohoni kukileta mwilini. Lakini jambo la pili, panahitaji saburi, uvumilivu, muda wa kungoja cha Bwana. Pamoja na kwamba kimekwisha kufanyika tayari, majira ya Bwana ndiyo majira yaliyobeba kila ambacho tunapaswa kufanyiwa, kutendewa, kuponywa na kuvushwa. Hebu tuende kwenye kitabu cha Warumi 8:25. Warumi 8:25, kuna kitu ambacho nataka ukione kwenye hiyo kona. Warumi Na Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8:25. Nisome huo mstari alafu tutaenda Ebrania nione tunaishiaje leo. Warumi 8 mstari wa 25 anasemaje? 25, 25 anasema, bali tukitarajia kitu tusichokiona twakingoja kwa saburi, twakingoja kwa saburi, twakingoja kwa uvumilivu. Sasa ukisoma mstari huo huo kwa tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, kuna kitu ambacho utakielewa kwenye hiyo kona. Ngoja nitafute tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Warumi 8 ule mstari wa 25, uone kilichoandikwa hapo 8:25. Kama tukitumaini kile ambacho hatujakiona bado, basi tunakingoja kwa uvumilivu. Kwa hiyo cha kwanza ni imani, cha pili ni uvumilivu ama saburi. Lakini pia tuhitimishe na Waebrania 10 mstari wa 36. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kwenye hiyo kona. Waebrania 10:36. Waebrania 10:36. Biblia inasemaje? Inasema hivi 36. 10:36. 10:36 anasema hivi: maana mnahitaji saburi. Kumbuka saburi ni uvumilivu. Anasema ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Ipi? Ya kuponywa kulikofanyika msalabani, ya kutendewa kulikofanyika msalabani. Na ukirudi hapo hapo kwenye Ebrania mlango wa 6 mstari wa 15 anasemaje? Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kufanya tena upya. Natafuta 6:15, oh, 6:15, sorry, 6:15, 6:15. Anasema na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Nilichotaka ukione ni nini? Ili kuvuta kilichoko rohoni tunahitaji moja, imani; mbili, uvumilivu. Usiombe leo ukaona kuko kimya, basi ukajua Mungu hawezi, hajibu, ana upendeleo, amekuacha, amekutelekeza. Ukiona Mungu amekuamsha kesho, omba tena. Unaonaje leo nikiishia hapo? At least kuna kitu ambacho ninajua umekipata. Umepata ajenda gani? Ya uponyaji, ya uponyaji, kwamba kumbe msalaba umebeba uponyaji wetu. Sasa ninatamani wale wote ambao wana changamoto za kiafya, mahali popote unaumwa, una udhaifu, una changamoto yoyote kwenye afya ya kwako, unasema mtumishi, nimeelewa ya kwamba kumbe msalaba unashughulika pia na uponyaji. Kumbe Mungu alikwisha kushughulika na uponyaji wangu. Kumbe Yesu alikwisha achilia uponyaji kwenye haya maumivu niliyonayo. Kwa ninachotamani sasa, tuombe. Iwe ni wewe, iwe ni ndugu yako, unasimama kwa niaba kwa imani, hilo unaweza ukasimama kwa niaba. Kuna ugonjwa wa kifamilia, inawezekana ni yale magonjwa ya kurithi. Tunatamani tuseme kitu, tunatamani tuachilie kitu kwenye msalaba ambao tunauamini upo na unaweza. Weka mkono wako mahali unapoumwa, kama ni mwili mzima, weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, tunalibariki na kulitukuza jina lako lenye uweza na mamlaka na nguvu zote. Jina lako halijawahi kushindwa. Jina lako ni lenye nguvu. Jina lako ni lenye uweza wote. Lakini kipekee mno, msalaba wa Golgotha ndio uliobeba magonjwa, madhaifu na maumivu, shida na changamoto zozote za kiafya. Hii miili iliyoumbwa kwa udongo ina udhaifu. Kuna wakati inapita kwenye namna ya kuteteleka, kuumia, kupata shida, naam, na kushambuliwa na magonjwa. Na wewe Yesu ulijua ya kwamba hatuwezi tukajiponya wenyewe, na ndio maana ulipoenda pale msalabani, neno lako kwa Isaya linazungumza kwa habari ya kwamba kwa kupigwa kwako ulishughulika pia na magonjwa yetu na madhaifu yetu, yawe ni magonjwa ya kurithi, yawe ni magonjwa ya kuambukiza, yawe ni magonjwa ya namna zozote, msalaba ulikwisha kushughulika na hayo.
Na ndio maana waraka kwa Petro anazungumza dhahiri kabisa ya kwamba kwa kupigwa kwako tulikwisha kupokea uponyaji. Nasi kwa imani tunasogea msalabani pako pamoja na madhaifu na magonjwa na changamoto zozote za aina ya magonjwa kwa majina, kwa ukubwa wake na kwa aina yake, tunayaleta msalabani, tunayaleta msalabani, tunayang'oa kwenye miili yetu, iwe ni kwenye ngozi, nyama, mishipa na mifupa, iwe ni kwenye kiungo chochote cha mwili, kwenye mifumo iliyoko kwenye mwili. Tunang'oa huo ugonjwa, tunang'oa hayo madhaifu, tunang'oa hayo maumivu na kuyagongomelea msalabani kwa imani, tukijua msalaba ndio unaoshughulika na kila kitu. Na kwa kupigwa kwako msalabani Yesu, na kwa kuchubuliwa kwako, na kwa kutobolewa kwako, ulibeba kila aina ya magonjwa. Nasi tunauleta ugonjwa huu, tunaleta udhaifu huu, tunaleta maumivu haya, tunaleta changamoto hii, tunaleta mkwamo huu wa kiafya kwenye madhabahu yako, hata ule ambao tumeambiwa haiwezekani kupona, tunakata rufaa kwako na kuachilia kwenye msalaba, tukiuamini msalaba na kazi zake, ya kwamba msalaba unajibu, ya kwamba msalaba unatenda, ya kwamba msalaba haujawahi kushindwa, ya kwamba msalaba umebeba hatima yetu, ya kwamba msalaba unanena mema, ya kwamba msalaba unaponya na kuganga. Huko ndiko tunagongomelea kila aina ya madhaifu tulio nayo. Ninamleta mama huyu, ninamleta baba, kaka na dada huyu, ninamleta mtoto huyu aliyo kwenye hali mbaya, aliyo kwenye hali ya kukatisha tamaa, aliyo kwenye hali isiyokuwa na matumaini. Ninaubeba mwili wake mzima mzima, ninautoa kwako e Bwana Kalvari, ushughulike na kila kitu kuanzia utosi mpaka wayo. Achilia uponyaji, achilia uweza, achilia ushindi, achilia mamlaka, achilia nguvu zitokazo kwako. Haya magonjwa yasiyokuwa na tiba, yasiyosikia dawa, magonjwa sugu na changamoto kadha wa kadha, tunazitaja na kuzigongomelea msalabani. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza neema, ninatangaza ushindi, ninatangaza mamlaka ya kimungu ipenye kwa viwango ambavyo e Bwana itajulikana ya kwamba msalaba ndio asili ya mema, ndiko tulikovuliwa kila aina ya fedheha na aibu, maumivu, dharau na magonjwa. Kwenye msalaba ndiko kuliko na uponyaji. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako, amen. Sasa wewe uliye mgonjwa, uliye na udhaifu wowote, amini ya kwamba hiki tulichoomba Mungu amesikia.